Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, amemwakilisha Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye mkutano wa Invest Forum, mkutano ambao umehudhuriwa na wawekezaji mbalimbali wa ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Mkutano huo ulikuwa na lengo la kujadili kuhusu uwekezaji na kukuza masuala ya uwekezaji visiwani Zanzibar. Kama hapa makamu wa pili anavyoanza kuelezea.
Zanzibar is a beautiful, safe and livable place inhabited by the hospitable people. Historically, Zanzibar was and still renewed for trade and tourism across the globe. With its strategic location, natural beauty, peace and tranquility, managed to draw the strong passion of traders and explorers from different parts of the world, including Europe, Middle East, and India, to mention a few. Zanzibar has experienced an increase in foreign direct investment despite the volatile environment brought forward by the COVID-19 pandemic. This is evidently seen from the statistics recorded by Zanzibar Investment Promotion Authority in a span of 2 years from November 20 to date. A total of 181 investment projects with a total value of 3.056 billion US dollar, which are expected to create more than 9,000 direct jobs.
Chamber of Commerce, maana hapa leo tuna East African Business Council ambao ina members mbalimbali wa Chambers of Commerce kutoka kwenye East African Community wakiwemo wa kwetu sisi ZNCC. Kwa hiyo kuna wafanya biashara wengi ambao wamekuja hapa na ni matumaini yetu kwamba majadiliano ambayo yatafanyika yataenda katika kujenga, lakini yataenda pia katika kuishauri serikali kubainisha yale mapungufu ambayo tulikuwa nayo, lakini vile vile kupata mapendekezo na ushauri wa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya maboresho. Azma na malengo sisi ni kuboresha mazingira ya uwekezaji, kuhakikisha kwamba mwekezaji tangu anapokuja mpaka anapofikia kuwekeza anahudumiwa vizuri, masuala yake yanaenda vizuri kwa uharaka na kwa ufanisi. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena niwashukuru sana Afrexim, ili wamesema ni kongamano lao la kwanza na wana ajenda kubwa sana kwa upande wetu wa Zanzibar, na sisi tumesema kwamba tuko tayari. Tuko tayari, Zanzibar iko wazi, mazingira yetu ya uwekezaji yako vizuri, tunafanya maboresho mbalimbali ya miundombinu, ya kimifumo, ya taasisi zetu, na naamini kwamba wao wameridhika na hali ambayo wameiona. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba tutapotokea hapa sasa, yale maazimio ambayo yatatokana na hichi kikao yataenda kutekelezwa kwa 100%. Kwa upande wa Afrexim, kutokana na ile facility ambayo wametuambia, tumesema kwamba tu target kwenye ujenzi wa maeneo ya viwanda, hizi industrial parks. Kwa hiyo hiyo ndo priority ya kwetu. Na tuna maeneo kama nilivyosema Pangatupu, Dunga, Chamanangwe kwa kule Pemba, ambayo yote hayo tunahitaji kuyaendeleza. Na industrial parks, uzuri wake industrial parks manake unaweza kutengeneza ajira nyingi kwa haraka sana, kwa sababu unakuwa na eneo mahususi la viwanda, kuna uzalishaji, kuna mashine pale, kwa hiyo watu wengi kwa wakati mmoja wanaweza kuingia wakafanya kazi. Na hii itatusaidia katika kufikia yale malengo yetu ya ajira 300,000 ambazo zipo katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni priority kwetu, na tumebahatika kwa mfano kutembelea industrial parks za wenzetu. Ethiopia kule wana maeneo makubwa sana, pengine ni size ya kama kisiwa hiki cha Zanzibar. Yaani ukubwa wa hichi kisiwa ndio industrial park moja. Tunategemea katika awamu hii ya serikali ya awamu ya 8 kwamba haya mambo yote yao yamefanyika. Kwa hiyo matumaini yetu kwamba kwa majadiliano ambayo tumeanza nao mwelekeo wetu uko vizuri.